Mrembo.
Mechi na Azam FC ni mechi ngumu sana.
Mm.
Kucheza na Azam FC kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao Azam FC.
Mm.
Azam FC ndo Waswahili wanasemaga nani nzi angekuwa serious angetengeneza asali, eh?
Mm.
Kwa hiyo mechi ni ngumu kucheza na Azam kwa sababu ya ubora, na bahati nzuri nimewaangalia sana Azam FC na msimu huu tumecheza nao mechi mbili, eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ngumu kiasi gani kucheza nao, na kwa wao wanakwenda kutimiza malengo yao kwa maana ya kushika nafasi ya pili. Kwa muda mrefu Azam hawajashika nafasi ya pili, nadhani zaidi ya miaka 7 miaka 8 kama nipo sawa sawa.
Mm.
Msabaha mtu wa takwimu. Muda mrefu Azam hawajashika nafasi ya pili. Sasa mechi ya tarehe 9 inakwenda kuhakikishia kushika nafasi ya pili.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani watauma meno kweli kweli, ni kwa namna gani watajitutumua kweli kweli, ni kwa namna gani wataingia kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanaifikia nafasi ya pili ambayo hawajaishika hiyo nafasi kwa muda wa miaka mingi, miaka mingi sana. Azam hawajashika nafasi miaka mingi kweli kweli, hawajashika nafasi ya pili.
Sawa.
Sasa wanaiona nafasi ya pili hii hapa inawakaribia. Kwa hiyo watajimotivate, watajitutumua, watajipanga, na ukizingatia ukweli ya kwamba wana timu nzuri, maana yake ni kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu hasa hasa. Lakini lazima watambue ya kwamba sisi ni Simba Sports Club. Simba hata akikonda vipi hawezi kuwa kama paka.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na yote lakini tarehe 9 itakuwa ni mechi ya tofauti sana baina ya sisi na wao. Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yeyote ile kushika nafasi ambayo haitupi nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Imeelewa hapo kidogo, nimeongea kitaalamu.
Mm.
Yaani hatuko tayari kwa namna yeyote ile, iwe jua, iwe kimbunga Hidaya, iwe chochote kitakachokuwa, Simba tukaikosa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa kusema hivyo, maana yangu ni kwamba mechi ya tarehe 9 moto utawaka, vita itakuwa ni kubwa. Simba Sports Club tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tuna secure nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatuko tayari hata kidogo kuona ya kwamba tunakwenda kushiriki kombe. Sio kombe baya, kombe la shirikisho ni kombe zuri, lina heshima yake hapa Afrika, lakini tunahitaji heshima zaidi, na heshima zaidi ni kushiriki ligi. Na sisi kwa ukubwa wetu, timu ya 5 kwa ubora Afrika, tunastahili kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Maana yake ni kwamba mechi ya tarehe 9 itakwenda kuamua kati ya Azam FC ama Simba Sports Club. Mimi na sisi Simba Sports Club kwa ubora tuliokuwa nao chini ya Pep Guardiola, Juma Mgunda, imani yangu ni kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huo insha Allah, ili tuweze kupata nafasi ya kutuhakikishia kucheza ligi. Lakini kwa nini tunahitaji sana kushinda huo mchezo? Itakavyokuwa mambo yakaenda tofauti, pengine tukashika nafasi ya pili, basi isiwe tumefeli sana msimu huu, kwa sababu kama tutashika nafasi ya tatu, maana yake ni kwamba tuliikosa nafasi ya kwanza, tumeikosa nafasi ya pili, tumeangukia nafasi.